Hayo yameelezwa na meneja msaidizi katika mpango shirikishi wa ukimwi, homa ya ini, kifua kikuu na ukoma, Isa Abdi Musa, wakati wa utoaji wa mafunzo kwa viongozi mbalimbali wa dini ya Kiislamu na Kikristo kuhusu ugonjwa wa ukimwi katika ukumbi wa ZSSF Kariakoo mjini Unguja. Amesema lengo la mafunzo hayo kwa mashehe, maulama na mapadri mbalimbali nchini ni kuwapatia mafunzo maalumu kuhusu ugonjwa wa ukimwi ambayo yatasaidia kuwafikia waumini katika misikiti na makanisa mbalimbali ili kuwashajihisha kupima virusi vya ukimwi na kufikia malengo maalum yaliyowekwa kuhusu mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi.
Imeonekana kwamba katika mapambano haya makundi ambayo yanakuwa yanaleta utata kidogo ni hili kundi la wanaume, wale wote ambao wameweza kupima waweze kujua hali zao. Sasa wanawake ni rahisi, anapima na kusubiri hali zake, lakini mwanaume anakuwa ni mgumu. Lakini 95 ya pili ni kuhakikisha wale wote ambao tumeona wako positive basi waende wakachukue huduma za tiba. Sasa wanawake wako katika asilimia 98 katika hili, lakini wanaume wao wanalegalega sana, wako chini ya 90. Lakini ile 95 ya tatu ni ile ya kuhakikisha kwamba wale wote ambao sasa wanaendelea na tiba wanahakikisha wanatumia dawa vizuri na wanafubaza virusi kwa asilimia kubwa.
Kwa upande wake, Farashu Khamis Musa, afisa mipango ofisi ya Mufti Zanzibar, amesema ofisi ya Mufti imejipanga kuhakikisha inatoa elimu kwa viongozi hao ili kuondoa tatizo la uhaba wa akina baba wanaojitokeza kupima VVU ukilinganisha na wanawake ambao hujitokeza kupima mara kwa mara.
Ya Mufti, wadau wake wakubwa ni wa viongozi wa dini, kwa hivyo tutawatumia katika kuwahamasisha na kutoa elimu kuhusiana na hii mada ya upimaji wa virusi vya ukimwi takriban au hasa kwa wanaume pamoja na kwa watoto. Kwa maelezo ya mratibu wa nini hii, wamekusudia sana wanaume kwa sababu wanaume wanaonekana kwamba hawana mwitikio mkubwa wa kufika katika vituo vya afya katika kupima hivi virusi vya ukimwi, tofauti na wanawake, kwa sababu wanawake wao wakiwa wajawazito wanapata huduma hii ya kupima au ni waelewa katika kupima hivi virusi vya ukimwi, na hata na changamoto nyingine za kiafya zinazowakabili wanakuwa ni wepesi kufika katika vituo vya afya tofauti na wanaume.
Naye mratibu wa mradi wa Faith Community Initiative, Priscilla Tayari, akaelezea namna mradi huo unavyofanya kazi kwa miaka miwili ndani ya Zanzibar katika makanisa mbalimbali na kusema kuwa wamekuwa wakipokea watu wengi wanaojitokeza kupima virusi vya ukimwi na magonjwa mengine mbalimbali kufuatia mradi huo.
Mradi huu ni tupo mwaka wa pili. Tunapofanya kazi ni sehemu za makanisani ambapo tumeweka hivyo vituo. Kama pale awali nimesema tuna vituo vitano pale kanisa la Mkunazini, RC Shangani, Dole na hapa kanisa la Kariakoo na TAG na KKKT Kwerekwe na Dole. Kipindi ambapo tumefanya kazi kwa miaka hii miwili tumeona kwamba hali sio mbaya, lakini bado uhamasishaji unatakiwa zaidi kwa hawa wanaume kuja kupima.
Mradi wa Faith Community Initiative unawashirikisha viongozi wa dini mbalimbali ya Kiislamu na Kikristo, na lengo kuu ni kuwafikishia elimu ya upimaji waumini wa dini hizo mbili pamoja na waumini wa dini nyingine zilizopo nchini. Saadam Seif, ZCTV Habari.